Na somo linasema kubadilishiwa baraka na adui zako, ama kubadilishiwa baraka yangu na adui zangu. Na adui, unaweza ukaweka hata adui, kubadilishiwa baraka na adui. Amen. Nisikilize, kuna maisha tunatembelea ya viwango ambavyo sio vyetu. Haleluya. Ziko ndoa unaishi nayo, lakini ile ndoa ulishabadilishiwa muda mrefu, sio ya kwako. Amen. Kuna watu walishaiteka kama wameshaiteka. Kuna watu wameshaichukua, na wewe unakalia hii ndoa, ila wewe upo kama jina. Unaitwa mke, ila mke ni jina. Tunaona unanyong'onyea tu. Haunaumwa sikoseli hatujui, unaumwa HIV hatujui, unaumwa si damu ndogo tukuongezee diripu hamna, hatujui. Kumbe ipo baraka ya ndoa yako ilishatekwa, mume wako alichukuliwa kwa muda, hujui. Na wewe badala ya kutafuta namna ya kuikomboa ndoa unaanza kupambana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikilize nikwambie, wakati mwingine tunapopitia mambo ya ndoa ama mambo ya uchumi ama mambo ya biashara au mambo ya huduma, kuna wakati, sikiliza mtu wa Mungu, watu wanabadilishiwa maisha yao, watu wanabadilishiwa huduma zao, watu wanabadilishiwa kazi zao, watu wanabadilishiwa maisha yao kwa sababu ya kutokujua. Na yeye anaenda kusema Mungu atanilipia tu, Mungu atanilipia. Mungu atakulipia wewe umekaa. Hello.
Amina.
Hello.
Hey.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Yakobo, Biblia inatuambia alitoka kaenda kwa Labani mjomba wake. Alipofika Yakobo akamwambia Labani, nitafanya kazi kwako, ila nataka nimfanyie mke. Amen.
Amina.
Twende kwanza hicho kitabu Mwanzo 29.